Mashoga wanataka kujiweka kama wanawake, wanajiremba, wanajipendezesha. Mwanaume anatafuta kuwa kama mwanamke, nywele anaweka dawa. Mwanaume anawekaje nywele dawa eti ili isaidie nini? Anaweka kiduku, anatengeneza msokoto sokoto, weka hereni, anajichubua, ana namna fulani ya kuongea kwa Mwanamume unakuwaje hivyo? Mwanamume anakuwa mgumu bwana, ila anakuwa smart, msafi kama msabato. Kuna hili vazi la mlegezeo. Hili vazi asili yake ni mashoga. Sasa unaweza ukakuta mtu unaiga au unamwona rafiki yako ameiga, jitahidi kumbadilisha. Utakuwa umehubiri, utakuwa umefanya kazi ya Mungu kumbadilisha yule mtu, sio? Hili vazi huu mfano sio nitaonyeshaje mie na yeye na gauni yangu na tu. Sasa mtu anakuwa yeye kutokana na vile vitendo anavyovivaa. Si anatembea, binadamu anatembea tu hivi vizuri, si ndio? Baada ya kile kitendo hawezi kutembea huu muondoko. Atatakiwa tafute pozi, atapanua miguu. Akipanua miguu, suruali yako ya kawaida ukipanua miguu haikai. Itatakiwa ishuke kidogo. Sasa ataweka mkono mfukoni, suruali imeshuka kidogo, afu anabadili na muondoko namna hii. Basi nyinyi mnajua ndo mkaka mjanja sasa. Basi na wewe ambaye hujakubali kuitwa mshamba kama Madventista Msabato, unataka kuiga. Sasa mimi huwa nawapiga swali, namwambia kaka pole. Pole nimefanyaje? Si una maumivu? Ni muondoko wa maumivu yaliyosababishwa na tabia zake. Kuna vitu tusiige tu. Amina. Usiige tu ili mradi umeona hivi unaanza kuiga. Hapana. Watu wana sababu zao. Sasa na wewe unaanza eti na mimi nimevaa mlegezeo tunakuwa tunafanya hivi. Kumbe hata maana maskini ya Mungu huelewi.